Vile vile mimi kitu kimoja ninakigundua kwamba hii skuli haiwezi enda bila sisi.
Kabisa.
Haiwezi enda bila sisi yani.
Umeliona hilo eh? Alafu isitoshe mwalimu mkuu kakuweka wewe kipaumbele.
Hilo nalijua. Kulingana na mimi ni mchapakazi. Hivyo hivyo pia angefanya kwa nyinyi, lakini kulingana na jitihada zenu.
Na hapa tunakubalika. Na tunaposomesha watu tu wanatukubali.
Kabisa.
Lakini leo kuna siri nzito nataka niwape.
Siri ipi?
Mimi umaarufu wangu hapa katika siri yangu hii kubwa. Wewe utakuniambia ushakuona mtoto wa kiume hata siku moja nakaa napiga story au unamfundisha hesabu yote? Mimi urafiki wangu hapa watoto wa kike tu.
Hili nalo jambo.
Na mizigo naitafuta kikweli kweli. Mimi hapa nacheza na maziwa tu.
Okay.
Mtoto kimtazama hivi anaita. Mtoto kimwangalia Tanga, mtoto kimwangalia Dar es Salaam kunaita.
Kazi.
Mtoto kimtazama hivi, mtoto akiinama jogoo, mtoto akinuka kuku.
Wafaidi wewe.
Wasema pole pole.
Du, wewe kiboko, wewe kiboko wewe.
Hiyo faidi huyu mwenzetu yani.
Wafikiri nabakisha hapo?
Bwana si kidogo kumbe.
Hiyo faidi kumbe huyu.
Mimi na miza.
Si mchezo.
Vile sio mchezo bwana. Mimi ndo naitwa Alwatan.
Au sio?
Nazuia kila kitu. Ama wewe mwenzangu unasemaje? Huyu ndo kiboko zaidi huyu.
Kama hii, kama yeye ni
Yangu ni tofauti na huyu bwana.
tofauti.
Tupe.
Kwa hivyo zaidi yani yako hiyo zaidi.
Kiupande mwingine.
Au sio? Mwaga ubuyu.
Atupe.
Mwaya.
Ona mimi siri yangu hapa hivi. Mtoto yote huwa akikosea hesabu namwambia nipe 50.
50.
Siadhibu mwanafunzi mimi hapa.
Au sio?
Hongo nachukua. Mtoto akichelewa nipe 100.
Mbali na nini na mshahara wako wewe kuna zingine unapata za.
Kila siku naondoka na pesa. Kwa siku yani hamna hamna, sikosi kutoka na 500 ama zaidi.
Alafu huyu mpumbavu kweli kweli. Yaani wewe unafaidi mapeni, mambo mazuri wewe tu.
Mimi sijalalia masikio.
Hata shilingi 10 utupi sisi.
Sijalalia masikio. Mimi na mwezi mpaka ngoje mwezi wapi na wapi.
Leo kazi ninaipata.
Ndio maana namuona kipipa siku hizi kinakuja kwa sababu zile 50 50 na shilingi 100.
Kazi leo ninaipata leo.
Eh?
Kazi ninaipata.
Kazi upata kweli bwana. Mimi nakukubali.
Kazi ninaipata. Sasa unaposema huyu wasichana, wewe hongo.
Hongo.
Ndogo ndogo yani.
Kabisa.
Sasa mimi natanguliza neno samahani mwanzo ndugu zanguni. Mshaona?
Samani ya nini?
Samani ya vipi sasa?
Mimi tasnia yangu au siri yangu kubwa mimi ni nanio? Umbea.
Umbea?
Umbea.
Umbea unakulipa vipi?
Sasa umbea vipi?
Mr. Jamalo yuko wapi?
Kapigwa transfer.
Kapigwa transfer.
Madam Odor?
Kapigwa transfer.
Apigwa transfer.
Yote mimi. Mimi vivyo hivyo na nyinyi mwendo ni huu huu. Nachukua haya nayapeleka.
Usifanye hivyo bwana.
Mimi sijui kuweka jambo mwenzenu.
Vipi sasa umbea?
Jivunia kuwa mbea.